Ndugu zangu, iko mifano ambayo mifano hii siku moja katika vita vya Uhud, mnajua tarehe inavyotuelezea vita vya Uhud vilivyokuwa, ambao waliuawa zaidi ya maswahaba 70, zaidi ya maswahaba 70 walikufa katika vita vya Uhud. Na moja ya sababu wanatuambia wanazuoni ni kukhalifu amri moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale watu 50 wale waliowekwa pale juu ya kilima kile Jabal Rumat pale, kwamba msitelemke hapo. Mtume akawaambia, hata mkituona sisi tunauawa, tunapigwa, mpaka ndege wanakuja kula miili yetu, msiteremke mpaka niwaambieni teremkeni. Vita vimepamba moto. Masahaba ridwanullahi alaihim wamekaribia, wanapambana wakiwa na Mtume Muhammad sallam, ushindi wapo. Wale watu wale masahaba, Allah anataka mimi na wewe tuwaidhike kwa kisa hicho. Walivyoona Makuraishi wanakimbia, wao wakaona la, jamani, ngawira hizo zinachomoka. Wanawake wale wanaondoka waliokuwa wa Kikureishi, mpaka baadhi yao sasa wakaanza kuona zile sak, ile miguu wananyanyua wanakimbia, wakaona ngawira tuziwai zile. Abdullah ibn Jubair, jamani, Mtume amesema msitoke. Wao tayari wanataka kwenda, wajua ushindi umeshapatikana. Khalid ibn Walid kabla wakati huo hajasilimu, alivyoona wanateremka, yeye akazunguka na jeshi, wakaweka kati Waislamu. Vita vikapamba moto, vita vikapamba moto, mpaka ikafikia mahala hali ikawa ngumu. Mtume Muhammad peke yake meno manne haya yakatolewa ya mbele katika wakati huo. Sasa ona mapenzi ya maswahaba hapa nakusudia. Ndugu zangu, ikaja habari inaenezwa kwamba jamani, Mtume ameuawa. Maswahaba wakapata taharuk, hali ikawa mbaya kwao. Ikaja habari, hapana, Mtume yupo hai. Wakakimbia kwenda kwa Mtume. Hapa ndugu zangu katika imani, wanasema wanazuoni, maswahaba ridwanullahi alaihim waliifanya mili yao kuwa ni ngao, wakamzingira Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akatokea Abu Talha, wakati wale wamemzunguka Mtume, Abu Talha ananyoosha shingo yake juu, kifua chake kije juu, ili mishale itakayopigwa impate yeye kwanza, isije kamfikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni kwa nini ayanyua kifua, kichwa chake, shingo yake? Mapenzi ya Mtume katika nafsi yake yalikuwa ni ya kwanza kushinda kitu kingine chochote. Sikwambii yeye tu, ndugu zangu katika imani, Malik ibn Sinan anamkumbatia Mtume, anamfuta damu, yuko pamoja naye. Yote haya anayafanya kwa sababu ya mapenzi makubwa ambayo alokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe leo anatukanwa Mtume, anatukanwa Mtume Muhammad sallam, unashindwa hata kusema, unashindwa kusema, unashindwa hata kuumia, unashindwa kuumia. Anadhalilishwa, anatukanwa, anakebeiwa, we upo tu. Pengine unakaa na mtu ofisi moja, anamtukana Mtume, we unacheka nini? Maisha yaende. Ushakwambia bwana, haramu, acha hivi, huyu ni Mtume wa Allah, kipenzi chetu.
Mwalimu wetu, mbora wa viumbe. Waislamu wanafeli katika hilo. Ndugu zangu, mfano mwingine, wakati huo huo Abu Talha anamwambia Mtume, nahri duna nahrika ya Rasulullah, shingo yangu ianze kwanza kupigwa mishale kabla ya shingo yako. Kwa nini? Kwa mapenzi waliokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Dujana anaweka mgongo wake kumkinga Mtume, mishale inatua katika mgongo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatikisiki. Anaogopa pengine akitikisika utapita mshale umpate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe leo huigi mifano kama hiyo, ndugu yangu katika imani, ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amr ibn al-As, sahabiyun jalil, anayependwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameishi Makka, anamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amr ibn al-As hata wakati wa hijra Habash, masahaba waliokwenda Habash waliangalia wa mtume nani fasaha, mwenye heshima, mwenye cheo katika mji wa Makka, aende akamshawishi Najashi, ili hawa ambao masahaba waliokwenda Habash warudishwe Makka waende wakaadhibiwe. Wakaona wa mtume nani, wakawatuma watu wawili katika Makureishi, miongoni mwao Amr ibn al-As. Huyu alivyokuja kusilimu Amr ibn al-As baada ya kifo cha Mtume, muda umekwenda, maisha yamekwenda, anaulizwa na wale ambao hawakumuona Mtume, hebu tusifie alikuwaje Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Anasema, ma kana ahadun ahabba ilayya min nafsi min rasuli sallam, hakuna yoyote aliyekuwa anapendeza katika nafsi yangu kumshinda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wala ajallu fi aini minhu, wala hakuna chenye thamani katika macho yangu kilichokuwa bora kumshinda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema, wama kuntu atiqu an amla ainaya minhu ijlala lah, nilikuwa siwezi hata mimi kuweza kumtazama Mtume, namuonea haya, namuonea haya. Ukiniambia ni msifu alivyo kwa maumbile yake siwezi, kwa sababu sikuwa na uwezo wa kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi gani haya ndugu zangu walokuwa nao maswahaba kwa Mtume? Wanashindwa hata kumsifia, kumsema alivyokuwa shekli yake. Kwa haya waliokuwa nao hawakuwa wanaweza kumkazia macho. Hao ndio walikuwa maswahaba, mapenzi waliokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, sio yeye tu. Baada ya sulhu Hudaibia, kabla ya hapo mnafahamu kisa mashuhuri na kimezungumzwa hapa, maswahaba walipata taharuk kubwa sana mpaka alipokuja Ummu Salama akiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadha wa kadha, ikapita haya juzi darasa liliendeshwa hapa. Anasimulia Urwa Ibn Mas'udi Athaqafi, yani jinsi gani maswahaba walivyokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yao. Baada ile sulhu Hudaibia, wamerejea Makuraishi na masahaba wamerejea Madina. Urwa anakwenda kuwasimulia Makuraishi kule aliyoyaona sifa za maswahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema, wallahi, anaapa Mungu, hajasilimu hapo, laqad wafadtu ala almuluk, mimi nimetoka nimesafiri sana, anasimulia, nimekwenda kwa wafalme wa ulimwengu huu. Wawafadtu ala Kaisar wa Kisra, nimekwenda kwa mfalme wa Rum, nimekwenda kwa mfalme wa Furs, na hizo mbili ndio zilikuwa super power wakati ule.
Wakati ule anasema nimekwenda kwa mfalme wa Rum, nimekwenda kwa mfalme wa Furs, wote nimewaona. Lakini sio hivyo tu, anasema wanajashi, nimekwenda mpaka kwa Najashi. Najashi niliwaambia juzi, Najashi anaitwa nani? Anaitwa nani? Nani? Ashama. Najashi anaitwa nani? Ashama. Wajua sisi bana leo bana tuna changamoto Sheikh Salim. Wajua leo ukiwauliza Waislamu hawa wengi katika sio hawa wanajua sehemu zingine, ukiwauliza baadhi ya maswali katika mambo ya dini wengi huwa wanafeli. Lakini waulize bana, Ronaldo alizaliwa wapi? Mwambie bana Messi, wanakupa tarehe, mama yake alizaliwa kadha akahama, baba yake kadha, Messi kadha, yaani watu wetu sio hawa, lakini nimezungumzia wengine. Umeona? Lakini ukiwa tarehe ya watu waliokuwa bora katika Uislamu ukiwaambia mnawajua, huwa tabu sana Sheikh. Mfano huwa mimi napenda sana kuwauliza watu, anasema Ali ibn Abi Talib, afdalu rajul ba'da an-nabiyyin wal mursalin, ba'da an-nabiyyin wal mursalin Abu Bakar. Yani aliyekuwa bora baada ya mitume na manabii, baada ya mitume na manabii, aliyekuwa bora katika mgongo wa ardhi ni Abu Bakar. Ni nani ndugu zangu? Ni nani? Abu Bakar Siddiq, ambaye katika wanamume waliokuwa katika mgongo wa ardhi ndio waliokuwa anapendwa mno na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiye ambaye alikuwa ni khalifa wake baada ya yeye kuondoka, ndio khalifa wa kwanza. Jina lake anaitwa nani? Anaitwa Abu Bakar Siddiq. Umeona? Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwa anaitwa nani? Abu Bakar Siddiq. Sasa dogo anasema Abu Bakar Siddiq kwa sababu alikuwa anaitwa nani? Bwana? Jamani, unaona changamoto. Aliyekuwa mbora baada ya mitume na manabii, aliyekuwa bora baada ya mitume na manabii, sio jina yake sio Abu Bakar, hiyo ni kunia yake. Alikuwa anaitwa nani? Sauti ya juu. Naam, jazakallah khair. Mnamsikia Sheikh anasema kule Abdullah ibn Uthman ibn Abi Quhafa ndio jina lake. Lakini niambie bana, tuzungumzie habari ya hivi Manchester wiki hii katika listi la watu 10 wanataka kuwasajili wako wangapi? Sasa anasema Urwa ibn Zubair, Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi radhiyallahu anhu, wakati ule baada ya sulhu Hudaybiyah, anasema anaenda kuambia watu wa Makka wenzake Makuraishi pale, wallahi, anawaambia jamani, laqad wafadtu ala almuluk, nimekwenda kwa wafalme na wafalme, wafadtu ala Kisra wa Kaisar wa Najashi, nimekwenda kwa Kisra, kwa Kaisar mfalme wa Rum, mfalme wa Furs, wa Najashi, nimekwenda mpaka kwa Najashi. Anasema wallahi, wallahi in raaitu malikan qattu yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzim ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Muhammadan, sijaona kwa wale wafalme wote waliokuwa wamepita, sijaona jinsi gani wanavyowatukuza wanavyowaheshimu viongozi wao kama vile ambavyo maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanavyomtukuza na kumheshimu na kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema wallahi in tanakhama nukhama illa waqa fi kaffi rajulun minhum, ikitokea hata akitema mate watu wanataka kuyakimbilia kutabaruku. Aya aliyosema yana tafsiri ndefu hapa katika mazungumzo yale.
Kisha anasema wa idha tawadda kadu yaktatiluna ala udhuhi, anapotawadha Mtume wanakimbilia kuchukua ile mabaki ya maji ambayo aloyaacha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa idha takallama, wanapozungumza, khafadhu aswatahum, sauti zao za chini sana, indahu, mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wama yajiduna ilayhi nadhratan ta'dhima lah, wala hawakuwa wanaweza kumtazama Mtume kumkazia macho hivi. Nini? Heshima, mapenzi walokuwa nayo kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tumezungumza, tumetoa mifano mifupi jinsi gani mapenzi waliokuwa nayo masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam juu ya nani? Ya Mtume Muhammad sallam. Lengo gani? Mimi na wewe tuwaidhike, tujifunze, tujitolee na sisi ili tupate daraja mbele ya Mola wetu, tuige mifano yao. Allah tujalie na sisi mapenzi ya dhati katika nyoyo zetu za kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.